Zetu, lakini ana kata 10 huyu. Katika hizo kata 10 Magomeni haisahau, na sisi anatuchangia sana katika kuhakikisha Magomeni mambo yetu yanakwenda vizuri. Na mimi ninapokuwa na jambo langu nimekwama, namkimbilia yeye wa kwanza kumuomba ushauri, na nishukuru niambie ananipa ushauri mzuri sana. Nitoe angalizo kwa wananchi wa Magomeni. Gari hii ili iendelee kufanya kazi lazima tukubali kuichangia. Na jukumu la kuchangia ni la wananchi baada ya kukamilishiwa jukumu la kikundi la kuwazolea takataka. Kwa hiyo niwaombe wanapopita kuomba pesa kwa ajili ya mchango wa kulipia hili gari na wenyewe kuweza kuendelea, basi msisite kuwatoa hiyo hela, kwa sababu ni mjibu wa sheria ya serikali sasa hivi kwamba lazima wananchi tuchangie takataka. Na mimi naamini kiwango kilichowekwa na kikadabodiwa na wananchi wa Magomeni kinatosha kutokana na kipato chetu cha wana Magomeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisichukue muda mwingi kwa kikundi. Ili jambo mnaliona hapa mnalifurahia sana, lakini litakuwa zuri kwenu kama mtawajibika ipasavyo. Mliwajibika kuanzia mwezi wa 9 mkiwa katika mazingira magumu, mmejitoa muhanga mpaka leo hii tunapata hii gari. Sasa ile hali iliyokuwa zamani ya kukodikodi magari itapungua kwa 90% kama sio 100. Kwa hiyo mtakuwa na chombo chenu mkitunze, ili na chenyewe kiwatunze. Sisi wafanyabiashara tuliosomea mambo ya biashara, hii inaitwa fixed asset. Mkiitunza inaweza kukaa miaka hata 50. Na ndio maana tuna magari leo hata tuliokuwa tunalitumia lile limezaliwa mwaka ya 70 mpaka sasa hivi 2020 bado lipo. Kwa hiyo na nyinyi mkiitunza inaweza ikazaa gari lingine na yenyewe ikaendelea kuwaletea kipato, na baadaye mkawezesha familia zenu kwa ukubwa wa kutosha kabisa katika kata ya Magomeni. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba.
Usajili rasmi mwezi Septemba 2021. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya kikundi: kuzoa taka katika kata ya Magomeni, 1. 2, kutoa ajira kwa vijana. 3, kujikwamua kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yetu ni kama yafuatayo. 1, tumefanikiwa kupewa zabuni ya kuzoa taka katika kata yetu ya Magomeni. 2, tumefanikiwa kuzoa taka kwa 90% na kuifanya kata yetu ya Magomeni kuwa safi. Magomeni oye! Taka safi au chafu? Namba 3, tumefanikiwa kutoa ajira kwa vijana 30, mmoja wapo nikiwa ndio mimi msoma risala. Namba 4, vijana 30 wameweza kujikwamua kiuchumi. Namba 5, kikundi kimefanikiwa kupata mkopo wa gari kutoka halmashauri ya Kinondoni ambalo unaliona mbele yako ndugu mgeni rasmi. Matarajio: 1, kuzoa taka kwenye kata ya Magomeni kwa 100% na hatimaye kata kuwa safi. 2, kuongeza magari ya kuzoa taka ili kutoa huduma kwenye kata jirani na kuongeza kipato. Inaonekana hapa tumepata tenda, ndugu mgeni rasmi. Namba 3, kuomba zabuni za kusafisha barabara na mifereji iliyopo kwenye kata yetu. Namba 4, kikundi kimedhamiria kuanzisha miradi mingine. Ndugu mgeni rasmi, changamoto. Namba 1, baadhi ya wananchi kuwa wasumbufu kulipa ada ya taka. Namba 1, baadhi ya wananchi kuwa wasumbufu kulipa ada ya taka. Namba 2, kwa kipindi hiki cha miezi 4 kuanzia mwezi wa 9 hadi mwezi wa 12 kikundi kilikuwa kinajiendesha kwa mikopo. Hivyo kikundi kinadaiwa kiasi cha shilingi milioni 20. Ndugu mgeni rasmi, tunadaiwa milioni 20.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu ndugu Nurdin Yusufu Butembo kwa kuibua vijana hawa na kuwahamasisha na hatimaye kuunda kikundi. Diwani oye! Mfagilieni diwani jamani, ndio aliyotuweka hapa. Pia tunaishukuru ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Magomeni Dakuluthumu kwa kushirikiana na afisa maendeleo kuweza kusimamia uundwaji wa kikundi cha na kupata usajili. Huyu mama kahangaika sana, tumpigie makofi. Na pia tunamshukuru afisa afya wa kata ya Magomeni kwa kutupatia ushirikiano mzuri sana katika swala zima la uzoaji wa taka. Kwa risala hii, ndugu mgeni rasmi, umesikia matatizo yetu hapa kwamba tunadaiwa kiasi cha milioni 20. Mwenyezi Mungu akusaidie, akubariki pamoja na mheshimiwa mbunge wetu. Mtusaidie baba. Tunawaombeni sana sana sana, tuko chini ya miguu yenu. Asanteni sana.
Kuongea, lakini nataka niseme maneno machache yafuatayo. La kwanza, kitendo cha leo ambacho wote tumekuja kukishuhudia ni kitendo kikubwa sana kwa minajili ya wakazi wa kata ya Magomeni. Wakati tukifanya kampeni mwaka jana, kuanzia mwezi wa 8, mwezi wa 9, 10, mimi nilipata bahati ya kutembea kata zote 10. Changamoto moja ambayo wananchi walikuwa wakizungumza kwa sana ni changamoto ya uzoaji wa takataka. Tuna changamoto hiyo, na hata Mheshimiwa diwani alipokuwa akizungumza kwamba kulikuwa na kata 4 zilizopewa majaribio, kata 3 zikafeli. Bahati nzuri sana hatuna haja ya kuzitaja. Kata ya Magomeni mkafaulu. Inaonyesha kwamba kufaulu kwenu haikuwa kwa bahati nasibu. Kufaulu kwenu kumetokea kutokana na ninyi wenyewe kujitambua kwamba mnahitaji kufanya kazi. Kwanza hilo ni hatua moja, lakini mnahitaji kuifanya Magomeni iwe safi. Na hata wakati mkifanya hizo kazi mmejilimbikizia madeni, lakini mkasema hapana, lazima tufanye kazi Magomeni iwe safi. Na kwa hili mimi napenda niwapongeze sana. Mheshimiwa diwani niko naye pale manispaa na najua uchapaji kazi wake, na hata jana tulipokuwa kwenye mkutano wa kina mama siku sita kumpongeza na kusema mheshimiwa, unafanya kazi nzuri sana. Na nataka niwaambie viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wananifahamu sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana watu wanaochaguliwa, na hii nairudia, wanaochaguliwa kuwa viongozi wa wananchi, kuanzia serikali ya mtaa, diwani, mbunge, wawe ni viongozi ambao hawakubali kufeli. Yaani neno kufeli halipo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tumeona diwani wetu amesimama, amehakikisha neno kufeli halipo katika kata ya Magomeni. Na najua mna mzigo mkubwa sana wa kutunza chombo hiki, kwa sababu nyinyi mna mizigo mitatu. Mzigo wa kwanza kukitunza, mzigo wa pili kulipa deni, mzigo wa tatu kutimiliza kazi yenu ya uzoaji wa taka, na wenyewe mmesema mtakwenda kuifanya kwa 100%. Vitu hivi vitatu si vyepesi, lakini si wati uoga, kwa sababu najua nyinyi wenyewe ni watu wenye kuthubutu, mmeonyesha uwezo wenu mkubwa wa kufanya kazi hii. Na tatu, najua kabisa mna nidhamu ya kiuongozi, lakini mnajitambua.
Kutokana na nguvu hizo mlizonazo, nadiriki kusema msifanye tu kazi ya kuzoa taka kwa kutumia gari lile. Inapasa tutafute wataalamu waje wazungumze na nyie ni jinsi gani ya kupanua shughuli zenu za usafi ili kuweza kupanua hata kipato chenu badala ya kutegemea shughuli tu peke yake ya kutumia gari, kwa sababu nyie mnaonekana mnafundishika na mnaweza kufuata mafundisho na yakawa na mafanikio. Hongereni, mimi nawapenda sana. Nitahangaika na mheshimiwa diwani kuwapatia watu ambao mtakaa nao, kwa sababu sasa hivi kuna shughuli za kusafisha hizi mpaka maofisini mnaweza mkapata tenda. Sio tu msubiri kuzoa taka za hapa. Hapana, tufikie mahala Magomeni hata mkapewa tenda ya mitaa mingine, kata nyingine, mnasema naam, tutaichukua. Na hilo jambo, kwa sababu wenzenu wengine wanasuasua huko, kwa lazima tuwe wa kweli. Sasa kama mmeonyesha mfano mzuri, maana yake lazima tuwaongezee nguvu muweze mkafanya kazi zenu vizuri zaidi. Niwatakie kila laheri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenye viti wako wa serikali ya mtaa, tusingeupata kama chama sio shupavu. Mko shupavu sana, mnatuongoza vizuri sana. Hivyo ndugu yangu yule aliyosoma na mwanangu Sudi, atafute njia tu ya kuja huko, lakini huko aliko huko mambo yatakuwa magumu sana, kwa sababu sisi tunachapa kazi kweli kweli. Utaingia lini? Hebu niambie. Afadhali uje ujiunge. Unajua Waingereza wanasema kama huwezi kupigana nao jiunge nao.
Jiunge nao.
Karibu sana bwana. Bwana Butembo, nakupa kazi bwana, umkaribishe bwana. Tena kishanyooka, wanaonekana kishanyooka kibla.
Namleta.
Hana shida mleteni tu tumpake mafuta kidogo awe sopusopu ki CCM CCM kianga yake.
Tunaendelea naye.
Oh sorry. Samahani. Unajua mwenzenu mimi nina matatizo leo jioni, nina kazi moja. Sasa saa nyingine huwa nawatajataja watu. Mtanisamehe sana. Mtanisamehe mwenzenu, hata kwenye kikao cha CCM saa nyingine nashangaa. Najikuta tunasema Yanga oye, yani itikeni basi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa leo na mapokezi mazuri sana. Nawashukuruni sana wana Magomeni. Ndugu zangu wana Magomeni, mimi ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni ina majimbo mawili, Kawe na Kinondoni yenyewe ambayo ndio hii. Na hapa tuko kwenye moja ya kata ya jimbo la Kinondoni. Na mnamuona mheshimiwa mbunge yuko hapa, diwani husika wa kata yuko hapa, na watendaji na viongozi mbalimbali kutoka Chama cha Mapinduzi wilayani kwangu, mwenezi na wengine. Sisi tumefurahi sana kuja hapa leo. Tulikuwa tunasubiri hili tukio sana. Ndugu zangu, 2020 tulikuwa na uchaguzi wa serikali, tukiwaambia wananchi tunataka mafiga matatu. Mafiga matatu. Tunataka diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla ya hapo, serikali ya mtaa pia ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza nichukue nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa diwani hapa na watendaji wote kwamba hapa Magomeni wote ni CCM. Serikali ya mtaa CCM, diwani CCM na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kazi hiyo tuliifanya pamoja tukashinda. Baada ya hapo sasa nimekuwa na wenzangu tunaendelea kufuatilia ilani inavyotekelezwa. Kwanza niwapongeze sana kikundi cha Magomeni Taka Group, Ndio nyinyi wote hapo. Hongereni sana. Hongera diwani, hongera mbunge na watendaji wote wa ofisi ya kata Magomeni. Mmefanya kazi kubwa. Leo nakuja kuzindua gari hii Ya kubeba taka. Imenifurahisha sana. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya naendelea kupita kata mbalimbali kuangalia ilani inavyotekelezwa. Na leo diwani amesema kwamba kata zingine wamejaribu, lakini nyinyi mmeweza. Hongereni sana. Ndugu zangu Magomeni Kata Group, leo mmeanza safari ya kazi yenu ya kuzoa taka na gari hili. Kiliangalia hili gari ni jipya. Hata nyinyi ni wapya kwa namna mlivyovaa nguo hizo. CCM oye! Sasa hii safari si rahisi sana, ina milima na mabonde. Lakini mkiendelea kuwa na mahusiano mazuri, umoja na mshikamano mzuri, mkafanya kazi vizuri na wananchi pamoja na ofisi yenu ya kata, mtafika mbali sana. Ninawaona mna hamu kabisa na mmevaa fulana zenu mpya, kusema sasa sisi tunaanza hii kazi. Na mimi niwatakie heri kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wenzangu wa kata. Nikasema leo nakuja hapa mwenyewe kwa sababu huu ni moja wa utekelezani wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba sana mtunze hili gari kama alivyosema mheshimiwa mbunge, na nyie mjitunze, kwa sababu haya ndio maisha yenu sasa. Na muendelee, tunataka haya magari yaongezeke hata yawe matano, kidogo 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 kidogo. Na ninamshukuru mheshimiwa mbunge na diwani, hata sisi, hata mimi mwenyekiti wa chama, tutaendelea kuwasaidia, kuwatafutia kazi sehemu mbalimbali, hata kwenye kata zingine mngeenda. Kuna kata zingine wana gari moja na ni bovu.
Mheshimiwa, mgonjwa mzima, mimi niko mzima, niko kwenye mkutano hapa, sijalala bado.
Nina hakika mheshimiwa diwani, kwenye council, kwenye kata zingine mkienda huko kuko hoi. Kama wangeweza hao wakafanya kazi vizuri, wakakopeshwa gari lingine hata mawili, wakasambaa kwenye kata zingine, watafika mbali sana. Ninachowaomba, kuna sehemu nyingine ukiona gari la taka, badala ya kwenda nalo wewe unarudi nyuma. Unakuta gari lenyewe liko kama taka tena. Naombeni muwe wasafi kama leo ilivyo. Hii gari inabeba taka, lakini watu ni wasafi. Tena wengine wanakwenda wakizimwaga barabarani kwa mafungu. Naombeni isiwe kwenye gari hili wala isiwe kwa kata ya Magomeni. Shirikianeni na wananchi kuweka viwango vya malipo. Mkubaliane na wananchi mweke viwango vizuri, kwa sababu sehemu nyingine huko tunaona kuna shida. Mwingine anasema 10,000, mwingine 5,000, mwingine 3,000. Kila mtu anafanya maamuzi yake. Mfanye vikao vya wananchi, mkubaliane na wananchi hawa. Najua mheshimiwa diwani utapita kuongea nao kwamba sasa wachangie, maanake hili gari ni lao na wao pia litazoa taka na kuweka usafi kwenye kata nzima ya Magomeni. Na naomba kata hii iwe mfano ili kata zingine wawaalike mkawasaidie kuzoa taka. Ndugu zangu, leo ni sherehe kubwa na mmeniambia nitafungua champagne, nikaona da, sasa ngoja nimalize haraka haraka ili na mimi nipate kunywa.
Kata kiu.
Katakiwe. Mimi niwashukuru, nimefurahi na ninaona Magomeni Taka Group wako na bashasha. Siku moja nitakuja ghafla niwaitishe, nataka kuona kama usafi utakuwepo huko. Kweli eh? Lakini kwa leo niwapongeze sana, mmefanya jambo kubwa.